Mwanamume aliyetekeleza mauaji ya mhubiri wa Kiislamu Sheikh Mohamed Idris katika mwaka 2014 amehukumiwa kifo. Mohamed Sudi Said almaarufu Mohamed Hussein na pia aliyetambulika kama Hussein Abu Osman amehukumiwa Ijumaa hii katika Mahakama Kuu ya Mombasa kwa kumuua Sheikh Idriss aliyetoa mahubiri ya kupinga mafunzo ya itikadi kali ya Kiislamu. Hakimu Martin Muya alimpata na hatia ya mauaji ya Idriss ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha maimamu mwezi Juni eneo la Manyatta Likoni mwaka 2014. Kulingana na ripoti za polisi, mhubiri huyo alifyatuliwa risasi mara moja tumboni alfajiri akielekea msikitini kuongoza ibada. Watu waliokuwa kwenye pikipiki ndio waliomvamia.
Sikia, kama vile wamembandikia vitu wakasema ni vyake, hivyo hivyo na hii hukumu ni yao. Sisi tunaamini siku ya Kiyama hizi hukumu zote zitabadilika, zitapangwa tena. Umemdhulumu mtu atapewa haki yake. Kwa hiyo sisi tutafanya, Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah, tutakata rufaa juu ya hilo jambo.